Na tukielekea kule pwani ya Kenya, mtazamaji, ni kwamba usafirishaji wa mimea kutoka shambani kwa njia ya meli au baharini unaendelea kuwavutia wakulima wengi. Hii ni kutokana na uwepo wa makasha yenye majokofu ambayo yamechangia usafirishaji wa mazao hadi masoko ya nchi za kigeni. Kwa mujibu wa halmashauri ya bandari nchini, yani KPA, usafirishaji huo umechangia idadi ya zaidi ya makasha 6,800 kupakiwa kwenye meli kwa safari za ughaibuni. Kevin Mutai yuko hapa na taarifa zaidi.
Shamba hili lenye mmea wa parachichi huko Naivasha, kaunti ya Nakuru, ni kitovu cha ukulima wa mimea tofauti inayosafirishwa kwenye soko za kimataifa. Hapa pia kuna matunda ainati, mboga na viazi vitamu na mengine, asilimia 65 ya mimea hii ikisafirishwa kwenye soko za Uropa.
We also do export to China market and we also doing to Canada market and the rest of the markets in Middle East.
Kitambo usafirishaji huu ulitegemea ndege, lakini sasa makasha yenye jokovu, kila moja likibeba zaidi ya tani 22 za mimea, ni yenye gharama ya chini.
Kuna soko zingine inafika na siku 23, kuna soko zingine tunafikisha na siku 40 na kuna zingine hata siku zinafika siku 55 to 60.
This year, Kenya will ship 4,000 to 5,000 containers. Maersk is part of our big supply chain logistics partners. We expect about 10,000 containers to go from here in 5 years and up to 20,000 containers in 10 to 15 years' time. In a period of 20 weeks, that's 1,000 containers a week. We really need to be ready for that.
Makasha hayo yamewekwa na mamlaka ya bandari KPA yakihifadhi mimea hiyo hadi ng'ambo kwenye soko.
Currently, there's a lot of fruit going into neighboring countries. They're all coming through the port of Mombasa. Tanzania at the moment is coming through the port of Mombasa. We want it to be the hub to be and the place to be for even our neighbors to see that we have set such high standards that we are going to really increase our trade.
We have adopted a green channel to grant priority to refrigerated cargo at weighbridges and all entry points, including the port gates and scanners. To demonstrate our commitment, the authority through the Port Operations Initiative to support shift from air to sea freight has so far installed 1,667 river electrical plugging points across our facilities.
Bandari ya Mombasa inaongoza kwa sehemu ya kuchaji kontena hizo kwa 795, ikiboresha biashara kwa manufaa ya wakulima, mapato kwa wamiliki wa malori ya mizigo na hata reli ya SGR pia imeongezeka.
The volume of export of perishable river cargo has continued to post an increase over the years. In the first quarter of this year, we registered 6,818 TEUs compared to 6,416 TEUs in a similar period last year, registering a growth of 6%.
Ila bado kuna changamoto.
We need a stable environment, a stable exchange rate, a facilitative one. We can't have a 1.5% export levy. So we really have to think about who we tax, how we tax, and how we really stimulate our economy.
Ni sekta ambayo sasa inahitaji mtagusano baina ya serikali na wakulima ili sio tu kuboresha mapato bali pia kuinua uchumi wa taifa. Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Mombasa.